Okay, habari za saizi mabibi na mabwana, wapenzi watazamaji wa Ikoni Media. Kwa majina naitwa Dr. Jackson Mathias. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya lishe kwa ujumla. Mwaka jana niliweza kuanzisha makala inayoitwa Kula Vizuri, Ishi Vizuri. Makala hii niliweza kuianzisha mimi mwenyewe ikiwa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa elimu ya lishe kwa watu wote ili waweze kujua nini maana ya lishe, nini umuhimu wa lishe. Lakini pia lengo namba 2 ilikuwa ni kuhamasisha matumizi ya vyakula vya asili, kwa sababu vyakula vya asili ndiyo msingi bora wa maisha ya viumbe vyote. Lakini lengo namba 3 ilikuwa ni kuhamasisha mahusiano au kutoa elimu ya mahusiano ya chakula pamoja na afya bora. Kama unavyojua, binadamu yoyote au kiumbe yoyote ili aweze kuwa na afya njema, aweze kuwa na afya bora, ni lazima azingatie mlo kamili au vyakula sahihi kwa wakati sahihi. Na leo ni katika episodi hii au makala hii nimekusudia kukupa somo ambalo linaweza kuwa chachu ya mafanikio katika kujenga afya bora. Somo letu la leo linaitwa mlo kamili. Kila mtu anaweza kueleza nini maana ya mlo kamili, na wengine wanajua mlo kamili kwa maana ya balanced diet kwa Kiingereza. Kila mtu anaweza akadadavua kwa vyovyote vile anavyofahamu. Sasa mimi kama mtaalamu wa masuala ya lishe nimeamua kukupa somo hili mahususi likiwa limejikita kwenye yale malengo makuu matatu ya makala yetu ya Kula Vizuri, Ishi Vizuri. Nitaanza kwa kuelezea nini maana ya mlo kamili. Mlo kamili kwa kitaalamu tunasema ni ule mchanganyiko wa vyakula kutoka katika makundi yote au makundi mbalimbali ya vyakula. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani limeweza kutoa makundi matano ya vyakula. Lakini makundi haya yanategemea na maeneo. Kuna wengine wanasema makundi matatu, kuna wengine wanasema makundi matano, lakini standard generally tunaweza tukasema makundi matano ya chakula. Kwa hiyo makundi matano haya ya chakula ukiyachanganya kwa pamoja kimoja kimoja, ndiyo maana ya kusema mlo kamili. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema mlo kamili ni vyakula vilivyotokana na chakula kimojawapo kinachotokana na makundi matano ya chakula. Naam. Sasa baada ya kuwa tumeshajua nini maana ya mlo kamili, labda sasa tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukapanga mlo kamili. Kama nilivyoweza kudadavua hapo mwanzo kwamba mlo kamili unatokana na makundi mbalimbali ya chakula. Kwa maana hiyo, ukitaka kupanga mlo kamili ni lazima uyajue makundi matano ya chakula. Makundi hayo tutaweza kuyadadavua hapo baadaye. Kwa hiyo mpangilio wa mlo kamili ni kuchagua chakula kimoja kutoka katika kila kundi la chakula. Hapo ndipo tunaweza tukasema umepanga mlo kamili. Nitatoa mfano wa mlo kamili kwa siku. Mfano, binadamu wa kawaida ambaye hana tatizo lolote la kiafya anaweza akapanga mlo kamili kwa kuzingatia vigezo kadhaa. Lakini hapa nitatoa mfano. Mfano, binadamu anaweza akatumia chai, chapati, maharage na embe. Hiyo ni asubuhi. Hiyo ni kwa maana ya mlo kamili, kwamba umechukua chai, ukachukua chapati, ukachukua maharage, ukachukua na embe. Hiyo ndo maana ya mlo kamili. Baadaye tutaenda kufafanua kwamba makundi ya chakula ni yapi ili uweze kuwa na uwanja mpana wa kuchagua vyakula vyako. Lakini mchana binadamu anaweza akala ugali, samaki au dagaa, mchicha na tunda moja kama parachichi. Hiyo nayo pia ni mlo kamili.
Lakini usiku mwanadamu pia anaweza akatumia wali, nyama, tikiti maji au mchicha. Hivi vyote nilivyovitaja vinatoka katika makundi ya chakula. Kwa maana hiyo, upo umuhimu wa kufuatilia makala inayofuata itakayoelezea makundi matano ya chakula. Leo nataka nihitimishe kwa kutaja faida za mlo kamili. Mlo kamili una faida kuu mbili. Zipo faida nyingi, lakini mimi nitaelezea faida kuu mbili. Faida ya kwanza, mlo kamili huweza kuimarisha na kujenga mwili. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu mlo kamili huupatia mwili virutubisho vyote vinavyohitajika. Kwa maana hiyo, faida kubwa ambayo inatokana na mlo kamili ni kuimarisha mwili pamoja na kujenga afya ya mwili. Lakini faida ya pili ambayo nayo pia ni muhimu zaidi, mlo kamili huupatia mwili nishati lishe. Nishati lishe ni ile nguvu inayotokana na vyakula ndani ya mwili baada ya mtu kuwa ametumia chakula cha aina. Kwa hiyo mlo kamili huupatia nishati lishe. Nishati lishe ni muhimu zaidi. Binadamu yoyote ili aweze kukua, aweze kuongezeka kimwili, aweze kufanya shughuli zake za kila siku, ni lazima ale vyakula. Lakini vyakula hivi vitampatia nishati lishe. Nishati lishe ndiyo inayoongoza mwili, ndiyo inayoupa mwili nguvu na namna gani unaweza kufanya kazi zake. Asante kwa kuwa mfuatiliaji wa Ikoni Media. Kwa leo somo letu linaishia hapa. Tumepita katika mlolongo ambao tumejifunza nini maana ya mlo kamili, tumeona namna gani unaweza ukapangilia mlo kamili, lakini tumeona mfano wa mlo kamili kwa siku kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Ni matumaini yangu umejifunza kitu. Endelea kufuatilia Ikoni Media. Vipindi vijacho tutaweza kuelezea makundi matano ya chakula ili uweze kuyafahamu na uwe na uwanja mpana wa kuweza kupangilia mlo wako wa siku, na sio mlo tu, mlo kamili. Mlo kamili ndiyo afya bora ya kila kiumbe. Asante kwa kuwa mdau wa Ikoni Media. Tukutane kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kipindi changu, lakini pia kama utaweza kutoa maoni, karibu tuweze kujumuika pamoja. Tukutane kipindi kijacho.